Tuelekee Baringo sasa ambapo viongozi wa eneo hilo ama kaunti hiyo wakiwemo gavana na wabunge walizuru maeneo tofauti katika kaunti hiyo, hasa yale yaliyokumbwa na visa vya mara kwa mara vya uvamizi na wizi wa mifugo.
Na walikutana na wakimbizi zaidi ya 1,000 ambao wamekuwa wakiishi katika kambi ya Eldume kwa miaka miwili sasa. Wakimbizi hao sasa watahamishwa hadi Mukutani na kupewa makao ya muda, huku serikali ya kaunti ikihakikishia kuwapa usalama, chakula pamoja na bidhaa zingine muhimu.
Wakazi aidha waliwashtumu baadhi ya viongozi kwa kuchochea mapigano yaliyoshuhudiwa katika eneo hilo. Viongozi walihubiri amani huku wakitoa makataa ya siku 14 kwa walioiba mifugo kuwarudisha, la sivyo watasakwa na hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi yao.
Hatuwezi kusikasania pipi, hatuwezi kusikasania ardhi. Kuna haiwezekani kitu kama hiyo, hata kama tulitairi na wewe, hata ile tumetairi na wewe, hatuwezi kusikasania bibi. Na hiyo ni shamba yangu, ni ng'ombe yangu, nchi yangu.
Sisi tunataka kuhakikisha kwamba wananchi watukufu wa Baringo County wameishi na amani. Ukiona tumeanza namna hii, hakuna mwisho. Tumeanza na tutaendelea hivi mpaka amani kamili itufikie.
Tumekuja kugundua kuna gang ya wakora ambayo watu walipohama wamefanya connection na wengine, na hao wakang hii ukora ukora hii kateli si ndio wanangojea watu, so hawataki watu warudi nyumbani.
Tunataka kujitolea kwa mambo ya amani. Tunajitolea. Mimi kama Kamket najitolea, ndugu yangu. Nataka uniamini ndugu yangu. Naomba uniamini.
Jinsi ya kumaliza mambo ya uwizi ni kwamba ng'ombe ikiibiwa hapa ama huko Baringo North, County Commissioner na team yake security wahakikisha kwamba imerudishwa mara moja, kwa sababu ukipatia nafasi ya kwenda watarudi kesho tena kuiba.